Azimio la Umoja One Kenya coalition is facing a difficult time in Nairobi County over who should fly the Azimio flag in the gubernatorial race. Recently, Wiper flexed their muscles by bringing on board Philip Kaloki to vie for Nairobi seat. The coalition now has Tim Wanyonyi of the ODM party, Wiper's Philip Kaloki, with Jubilee having more candidates, among them Agnes Kagure, incumbent Ann Kananu, businessman Richard Ngatia, all seeking to fly the Jubilee Party. Reports indicating that Jubilee might go the consensus route has elicited mixed reactions.
Hatuogopi nominations. Sisi tunataka nomination ndio tukupate ule kiongozi anatufaa. Na tunasema kama Kagure hayuko kwa Jubilee nominations, no voting.
Nataka kusema tunataka nomination ya amani, na kama hakuna, nataka ule mtu ameingia ground kama Kagure.
Each candidate is marshalling up support from different quarters to be awarded the Jubilee ticket.
Na walemavu hatuwezi kuvumilia mambo ya balaa ikitokea kama vita au nini, hatuwezi kimbia. Kwa hivyo sisi tunataka mama awe yuko hapo, mama ndio anaweza kutuwekea amani. Lakini kama tukipata hao vijana wengine ambao wanaume na nini hawajali.
Sisi kama wamama wa Kibera na wa Kenyatta tumeamua kwa chama ya Jubilee, kama watatupea Agnes Kagure tutaenda nomination, kama watatupea Agnes Kagure tutaenda independent.
But reports that Ngatia could unite with Kaloki of the Wiper Party is what is causing ripples in the Azimio camp. Could this raise Ngatia's stake? Duncan Okatch, a political analyst, says that Azimio must be careful. A miscalculation might have it lose the seat to UDA party. Duncan